Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kunipatia nafasi hii ya kuchangia katika mjadala huu muhimu na adhimu. Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani na pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa sana toka alivyoingia madarakani. Nyanja nyingi zimeendelea, lakini kama tutakuwa tunachambua, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na sera ya nje ni miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Rais na timu yake imefanya kwa uweledi mkubwa sana. Vile vile pongezi zangu ziende kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Tax na aliyemtangulia Mheshimiwa Mulamula kwa kazi kubwa walioifanya. Naomba nichukue fursa hii kumtakia Mheshimiwa Mulamula kila la heri katika azma yake ya kuwania nafasi ya Secretary General Commonwealth. Kila la heri Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia mambo matatu na nitajitahidi yote niyagusie kwa sababu ya msingi na ya dhati. Nimefarijika mno kumsikia Mheshimiwa Waziri kwamba ameagusia mambo yote ambayo ningependa kuyachangia. Nitapenda kuzungumzia diaspora, sera ya diplomasia ya uchumi na suala la uraia pacha au hadhi maalum. Yote ya msingi. Diaspora maana yake nini? Diaspora ni neno la Kigiriki ambalo maana yake ni kutawanyika ulimwenguni. Watu ambao wametoka sehemu yao ya asili wakatawanyika ulimwenguni. Ndio maana ya diaspora. Na watu hutawanyika ulimwenguni kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine inawabidi wahame kwa sababu ya vita, mauaji ya kimbari, kwa sababu ya njaa kali, famine. Lakini wengine wanakwenda tu kwenye masomo na wengine tu kuwania maisha na kutafuta riziki zao za kheri na watoto wao. Hakuna ubaya kwa mtu kuhama na kwenda sehemu yoyote kujitafutia riziki yake. Yote hiyo ni ruhusa kabisa. Tafiti zinaonyesha kwamba diaspora wanachangia katika nchi ya asili katika mambo makuu matatu mpaka manne. La kwanza kijamii, la pili kisiasa, na la tatu kiuchumi au kimaendeleo. Hayo ndio maeneo ya msingi. Kijamii, wale ambao wako huko pengine wanajifunza ubunifu na kufanya mambo tofauti. Wakirudi makwao wanafanya hivyo na kutuendeleza katika gurudumu la maendeleo. Anaweza mtu akawa Israeli akawa mkulima mzuri kule, kuna teknolojia au njia ya kulima vyema, anarudi kwetu anatusaidia katika hilo. Huo ni mchango chanya. La pili, katika kisiasa, kuna nchi ambazo zimeingia kwenye machafuko nyingi tu. Mfano Iraq, Libya, Burundi, Somalia, hata Kenya katika machafuko ya 2007. Diaspora za nchi hizo zilichangia mchango mkubwa sana katika kupata amani. Sasa nao huo ni mchango vile vile, na wanachangia maeneo mbalimbali. Mwisho na la msingi kabisa ambayo ningependa kujikita zaidi ni kiuchumi. Kiuchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana diaspora wanaweza kuchangia nchini mwetu kwa njia kuu mbili. Ya kwanza ni remittances ambazo imezungumzwa na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, na ya pili investment. Remittances ni zile fedha ambazo wana diaspora wanawapa ndugu zao huku kuwasaidia kujikimu katika maisha yao, na hizo zinapimwa. Nimefanya tafiti kidogo kwa nchi nne. Nigeria mwaka 2021-22 remittances kutoka katika diaspora kwenda Nigeria zilikuwa dola bilioni 20 ndani ya mwaka mmoja. Ni fedha nyingi zaidi kushinda their largest export ya mafuta. Mafuta yanauzwa nje Yana thamani ndogo kushinda wa Nigeria waliokuwepo nje wakileta kwao. Kenya wana diaspora wako milioni 3. Wamechangia mwaka 21 22 dola bilioni 4. Uganda wako 600,000 wamechangia dola bilioni 1.4. Sisi tumechangia mwaka huo huo dola bilioni 1.1. Na bilioni 1.1 imeongezeka kwa kasi kubwa sana kulinganisha na mwaka uliopita, ilikuwa milioni 500 na kitu. Na ukiangalia cha msingi kabisa ni jinsi gani wanadiaspora wanajiona wanathaminika ndani ya nchi yao. Kwa kweli nitoe pongezi kwa hatua ya kwanza ambayo imetuwezesha sisi kuongeza, lakini ukiangalia wanadiaspora wa Uganda wako 600,000, sisi tuko milioni 1.5. Wao wanachangia nchini mwao zaidi kushinda sisi. Kwa nini? Hilo ndo swala. Sasa nchi yetu inajikita katika diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi shamba lake kubwa lipo kwenye diaspora. Tukiweza kuwapa incentives wana diaspora, tunaweza tukavuna mabilioni ya fedha mengi zaidi kushinda export yoyote ambayo tutakayofanya hapa Tanzania. Mwisho mheshimiwa, mwisho napenda kumalizia jambo moja tafadhali.
Asante sana mheshimiwa.
Suala la uraia pacha na hadhi maalum. Uraia pacha tumemzungumzia hapa Mheshimiwa Rais Nyerere kama msingi wa msimamo wetu. Tuna ahadi za wanachama watano au sasa CCM. Kuna ahadi mbili ambazo ni relevant katika hili. Ya kwanza, binadamu wote ni ndugu na Afrika ni moja. Huu msingi ulitumika kuwa nationalize wakimbizi 200,000 wa Burundi, Tanzania, awamu ya kwanza. Wakimbizi 50,000 wa Somalia, awamu ya pili. Sasa ahadi ya pili ya mwanachama, sote sisi tunaijua, nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Narudia tena, nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Wana diaspora ni watu wetu, lazima tuwatizame, tuwajengee hoja, tuwasaidie. Kama sio uraia pacha, hadhi maalum. Tofauti yake ni moja ndogo, sio tofauti kubwa. Hadhi maalum inategemea unawapa haki gani. Uraia pacha unaweza kuzuia mambo makuu mawili: masuala ya siasa, wasiweze kushiriki katika siasa, na wasiweze kufanya kazi katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Sana mheshimiwa, umeeleweka sana.
Mheshimiwa, naomba kuunga hoja mkono. Asante sana.